Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kwamba Iran ilikuwa na mpango wa kumuua rais wa Marekani Donald Trump kutokana na kwamba yeye ndiye adui wao nambari moja aliyekataa mpango wao wa nyuklia. Waziri Mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu amesema katika mahojiano yake na Fox News wakati walipoanzisha mashambulizi dhidi ya Iran kwamba utawala huo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran umemtaja Donald Trump kuwa ni tishio kwa mpango wake wa nyuklia na ulifanya kazi kikamilifu kumuua Bwana Trump. Netanyahu anasema wanataka kumuua, yeye ni adui namba moja, yeye ni kiongozi madhubuti, hakuwahi kuchukua njia ambayo wengine walichukua ili kujaribu kujadiliana nao kwa njia ambayo ni dhaifu, akiwapa kimsingi njia ya kurutubisha uranium ambayo ina maana ya njia ya kuelekea kwenye bomu na kuijaza mabilioni na mabilioni ya dola, waziri mkuu huyo aliambia Fox News. Hata hivyo, katika kipindi maalum kilichofanywa na Fox News siku ya Jumapili, Netanyahu alisema walichukua mkataba huu feki na kimsingi kusambaratisha. Wanadai kwamba alimuua Qasem Soleimani. Aliweka wazi kabisa, ikiwa ni pamoja na sasa hawawezi kuwa na silaha za nyuklia ambazo ina maana kwamba hawawezi kurutubisha uranium. Amekuwa na nguvu sana, hivyo kwao ni adui namba moja, anasema Benjamin Netanyahu. Netanyahu alikumbushia wakati wa kipindi cha kampeni za Donald Trump ambaye alinusurika kifo baada ya kupigwa risasi katika sikio lake wakati wa kipindi cha kampeni ya kuwania urais katika awamu ya pili. Netanyahu alifichua pia kuwa alikuwa mlengwa wa serikali baada ya kombora kurushwa kwenye dirisha la chumba cha kulala cha nyumba yake. Netanyahu anasema Iran walitaka kuniua wakati wanarusha kombora lao karibu na dirisha langu la kulala. Ni mpango wa kwao kutaka kuniua mimi. Kadhalika, Netanyahu aliendelea kujiita mshirika mdogo wa Trump katika kutishia uwezo wa Iran wa kumiliki silaha za nyuklia. Netanyahu alisema nchi yake inakabiliwa na tishio lililo karibu la uharibifu wa nyuklia na aliachwa bila chaguo la kuchukua hatua kali katika wakati huu. Tulikuwa tunakabiliwa na tishio la karibu, tishio la kuwepo kwa pande mbili, alisema Netanyahu. Moja ya tishio la Iran kuharakisha kumiliki uranium yao iliyorutubishwa kutengeneza mabomu ya atomiki kwa nia maalum na iliyotangazwa kutuangamiza. Pili, walikuwa na mpango wa kuharakisha kuongeza silaha zao za makombora hadi kufikia uwezo wa kuwa na silaha 3600 kwa mwaka. Ndani ya miaka mitatu watakuwa na silaha 10,000 na zaidi kwa makombora ya ballistic, kila moja ya silaha za balistiki ikija kwa 600 na kila moja ya makombora ya 600 kwa mwaka. Miji yetu kama ulivyoona leo, na kisha katika miaka 26 makombora 20,000. Hakuna nchi inayoweza kuhimili hata hivyo, na kwa hakika si nchi yenye ukubwa wa Israel. Kwa hiyo tulilazimika kuchukua hatua, anasema Benjamin Netanyahu. Netanyahu pia alielezea namna ambavyo Israel ndani ya siku 4 ilivyoharibu mazingira ya taifa lake, akimwonyesha mwandishi wa Fox News namna ambavyo mashambulizi ya siku 4 yalivyofanya uharibifu katika taifa lake. Moto ulizuka baada ya kombora la Iran kushambulia Tel Aviv na mlipuko ulioonekana wakati wa shambulio la kombora hilo huko Tel Aviv mnamo siku ya Ijumaa ya Juni 13. Haya yote anayaeleza Benjamin Netanyahu akionyesha namna gani Israel ilivyopambana kuhakikisha inaharibu mifumo ya kutaka kuharibiwa kwa Israel dhidi ya Iran. Netanyahu alisema kwa kufanya hivyo Israel sio tu inajilinda yenyewe bali pia inalinda dunia. Iran tangu wakati huo imelipiza kisasi kwa mashambulizi makubwa ya makombora ya balistiki katika miji ya Israel, ingawa makombora mengi yalizuiwa. Netanyahu aliambia Fox News anaamini kuwa hatua za kukera za Israel zimerudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Iran. Kidogo akishiriki imani yake kwamba mazungumzo ya utawala unaofadhili ugaidi ni wazi hayaendi popote, na hivyo mpango wao sasa ulikuwa pia kuhakikisha viongozi wakuu waliokuwa wanataka kufanya uratibu huo wanawamaliza kabisa. Hata hivyo, Netanyahu anasema kwamba hiki kilikuwa ni kichaa cha viongozi wa Iran. Wanaimba wimbo wa vifo dhidi yetu, wanaimba wimbo wa vifo dhidi ya rais wa Marekani na wa Marekani. Hata hivyo, amesema nchi yake iko tayari kufanya lolote linalohitajika ili kuondoa tishio la nyuklia na makombora ya balistiki ambayo Iran inaleta kwa ulimwengu. Netanyahu ameeleza operesheni hiyo iliyobuniwa kama Operation Rising Lion kama operesheni kubwa zaidi ya kijeshi katika historia.
Akiwahutubia wananchi wa Iran, alisema wamekuwa wakikandamizwa kwa miaka 50 na utawala huo wa Kiislamu ambao kwa muda mrefu umekuwa ukitishia kuangamiza taifa la Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.